Yes, sir.
CHUKUCHUKU, mchezo umemalizika, KMC mnatoka kichwa chini kwa kipigo kizito cha goli 5-0 dhidi ya mabingwa watetezi wa NBC Premier League. Hii ina maana gani kwenye kikosi chenu?
Ni kawaida, unajua kwenye football kufungwa mabao matatu, mawili, matano, manne ni kawaida. Ziko timu kubwa zimewahi kufungwa mabao mengi, kwa hiyo si kitu kipya kwa klabu kama KMC kufungwa mabao matano. Lakini fixture imekuja mapema dhidi ya klabu ambayo ina ubora mkubwa Yanga. Mechi ya pili tena tukiwa away, nadhani walistahili kushinda kwa sababu walikuwa better kwenye maeneo yote, walikuwa better kwenye kuzuia, walikuwa better kwenye kushambulia, wali create more chance, walipossess mpira. Nadhani takwimu zilikuwa zinawabeba wao kupata matokeo.
Tukiona kwenye peji yako ya Instagram ulikuwa ukiamsha amsha sana bwana wewe, si mechi kesho. Leo Yanga waliwazidi wapi leo mpaka kupata ushindi wa goli 5?
Yanga wako better kama nilivyosema awali, Yanga wako na timu nzuri. Msimu wa pili mfululizo wanashinda taji. Kwa ni timu ambayo iko very strong. Wanaona kwamba huu mchezo sio mrahisi, ndio maana tumekuwa tunaamsha amsha. Lakini nilikuwa nafahamu kuelekea kwenye huu mchezo, mchezo hautakuwa mrahisi na nafahamu ugumu wa Yanga, lakini pia nafahamu juu ya ubora ambao wako nao Yanga. Kutufunga bao 5 imekuwa sehemu ya somo.
Kabla ya mchezo kocha Gamondi alimsifia sana kocha Mohamed Moalin kwamba anacheza mpira mzuri kama mnaocheza nyinyi. Lakini hii leo haikuonekana hiyo. Labda ile ilikuwa ni mind game kwenu?
No, sisi tunacheza mpira mzuri. Kwenye mchezo dhidi ya Namungo tulipossess sana mchezo, lakini pia mambo yakawa mengi, lakini kwenye huu mchezo yako mambo ambayo yametokea. Unajua kwenye football ili mwenzako afunge lazima ufanye mistake. We did some of mistake. Wenzetu wametumia hizo mistake kutufunga. Lakini mimi napenda kusisitiza kwamba kinapotokea kitu kigumu, maanake hilo ni somo kuelekea michezo mingine. Kwa hiyo tumekutana na mchezo mgumu kwenye mechi ya pili tu ya ligi, tena tukiwa away. Tumecheza michezo miwili away, mchezo unaofuata tutaenda kucheza katika dimba letu la nyumbani, zile JKT Tanzania. Nina uhakika kwenye mchezo huo tunaweza tukarudi tukiwa strong zaidi.
Tukiona kwenye kikosi chenu mmeshindwa hata kufika golini mara nyingi. Labda tuseme Yanga ndo wanaokuta mzuri zaidi kwenye ligi.
It's very mapema kusema Yanga wanakuta mgumu, ndio kwanza wamekutana na KMC tu. Ngoja wakutane na club zingine, labda tutakuja tutatoa hiyo comment.
Unaona wapi Yanga baada ya ushindi wa leo goli 5? Ukiwazungumzia wewe kama Msimu huu.
Kuwaona kwenye msimamo au kuwaona wapi? Kwenye msimu huu au msimamo wa ligi wa sasa hivi?
Au msimu huu unaona wapi huko mbeleni?
Msimu huu ni miongoni mwa timu ambazo zipo katika title race. Sina shaka na hilo. Wako kwenye title race. I'm not sure kama watashinda taji, ila nawaona kwenye mbio za ubingwa.
Lakini licha ya kupoteza, pengine kuna ubora wa KMC leo ambao umeuona. Kwako ni sehemu gani hasa ambapo unahisi Yanga mmewapa shida kidogo?
Hatukuwa na mchezo mzuri. Sehemu zote hatukuwa vizuri. Hatukushambulia, hatukutengeneza nafasi nyingi, lakini pia hatukufunga mabao na tumeruhusu mabao matano. Maana hatukuwa vizuri katikati, hatukuwa vizuri nyuma, hatukuwa vizuri mbele. Hizo ni vitu ambavyo mwalimu anatakiwa avichukue, aende kuvifanyia kazi. Na imani labda kwenye michezo mingine tutakuwa better kwenye maeneo hayo yote matatu ambayo nimetoka kumention.
Mchezaji gani wa Yanga leo amewasumbua zaidi?
Timu nzima. Ndio maana hamna mfungaji mmoja, wafungaji wamekuwa tofauti tofauti. Kwa hiyo walikuwa organized, team nzima walicheza vizuri. Walikuwa na teamwork, walishambulia kwa pamoja, walikaba pamoja, mwisho wa siku wakaweza kupata matokeo.
Okay, sawa sawa.
Bwana kipigania.